Ubarikiwe, ubarikiwe ndugu mtazamaji, na wewe msikilizaji, na wewe unatufuatilia hapa hapa katika ufalme wa nuru na utakatifu. Mpendwa, ni sauti ya mtu aliaye ulimwenguni na duniani kote. Iweni nuru na iweni watakatifu. Mpendwa, dunia giza limetanda, duniani kote giza limetanda mpendwa, lakini sisi tumechaguliwa na Bwana wetu Yesu Kristo ili kwamba tuweze kuwa nuru, ili kwamba tuweze kuangaza popote tunapoenda na katika kila kitu na kila jambo tunalifanya katika maisha haya. Mpendwa, sasa nachukua nafasi hii kukaribisha kwamba uende kupokea chakula cha kiroho hapa hapa katika ufalme wa nuru na utakatifu. Mpendwa, ni furaha kubwa sana kwa kuwa umeweza kuungana nami tena kwa mara nyingine kupokea maneno ya Mungu na sio maneno ya mwanadamu. Umekuja hapa ili kwamba uweze kupokea maneno ya Mungu aliye hai, Yesu Kristo, Bwana wa mabwana, mfalme wa wafalme, yeye aliyekufia wewe na mimi, aliyetufia msalabani na akafufuka ile siku ya tatu. Na sasa hivi saa ya leo ninapokuhubiria mpendwa, Yesu yu hai, sio kama manabii wengine na mitume wengine. Huyu Yesu namhubiri kwako yuko hai, na hakuna yeyote aweza kuwa na uzima wa milele kama hauna Yesu. Sasa sijue mpendwa, umesimama wapi? Maana walio wengi wenu siku za leo muna dini, muna udini au muna wanadamu wenzenu badala ya kuwa na Yesu. Sasa mpendwa, wewe mwenyewe ndio uwe mkweli, ujitathmini, ujichunguze na uweze kujua, je, una Yesu au una kanisa au una mchungaji au labda wewe una askofu au labda wewe una nabii au labda wewe una mitume wenu wa uongo hawa. Yaani wewe hapo mwenyewe, wewe mwenyewe binafsi lazima ujue mpendwa, umesimama wapi? Umesimama wapi? Najua amepita ni miaka 2000 tayari na zaidi, lakini Yesu alipokuwa hapa duniani, alipokuwa na atuma wanafunzi wake, aliwaambia waende wakaihubiri Injili, wawaambie wanadamu watubu dhambi zao, kwa sababu ufalme wa mbinguni umekaribia. Lakini tazama mpendwa, umepita ni muda mrefu, unaweza kushangaa, unaweza kuwa kati ya wale wajinga ambao bado mpaka sasa wanajiuliza, wanasema oh, huyu Yesu, yaani haya mambo ya Yesu na Yesu kwamba ni mchezo mchezo au ni mizaha mizaha tu, kwamba mbona hajatokea, mbona walihubiri wale wameenda, wameshatoweka, wameshafutika duniani, hawapo, na ni miaka zaidi ya 2000 hii, 2000 years ago. Hasa wewe unasema mbona hajaonekana? Mpendwa, nakwambia aliwaambia akasema, wahubiri kwamba ufalme wa Mungu umekaribia, watu muache maovu, muache kuiga ya dunia, yaani ya shetani mnaleta katika ufalme wa Mungu. Acheni wapendwa, iweni watakatifu na iweni nuru, japo giza limetanda, japo serikali zetu zina promote mambo ya kishetani, mambo ya giza. Pendo, nakwambia sisi ametuchagua wakati ulio sahihi, sio muda tena wa kuja kuhubiria oh, toa sadaka, jiungamanishe na madhabahu. Sio muda wa kukuletea oh, nunua maji ya upako, oh, nunua mafuta ya upako. Sio muda mpendwa wa kukuletea hizi injili za ushetani shetani, injili za giza giza. Mpendwa, ni wakati wa kuambia wewe, kaa kama askari, kama mwanajeshi ambaye yuko vitani wakati wote, yaani umejiandaa, maana nasema atakuja kama mwivi.
Siku hiyo itakuwa kama hivyo mpendwa, atakaporudi mwana wa Adamu, Bwana wetu Yesu Kristo. Sasa wewe inabidi ujichunguze mpendwa, usiwe mmoja kati ya wale ambao hawataweza okolewa kwa sababu wao wamejikinai katika mambo haya ya ulimwengu, wakaona kwamba oh, this is all about life, yani kile wanachokiona ndio maisha halisia, hakuna maisha mengine, kwamba haya ya Yesu nayo ni mizaha. Najua wanadamu lazima hapa unielewe vizuri mpendwa, dunia hii tulionayo imejaa usomi mwingi sana. Ndio maana unaona labda mtu wewe uko Afrika yani Ulaya wameendelea sana, Amerika wamepiga hatua kubwa sana, ona wao wamefanya hivyo. Wapendwa, tumwangalie Yesu. Hawa wote ni wanadamu, ya dunia yote yanapita. Haijalishi unaishi katika hali gani, hata uwe na mali kiasi gani, uwe masikini kiasi gani, uwe tajiri kiasi gani, uwe mzuri kiasi gani, uwe na akili kiasi gani, usiwe na akili kiasi gani, uwe mbaya kiasi gani, mpendwa, haya yote ya ulimwengu yanapita, lakini neno la Mungu hili ninalokuhubiria siku ya leo mpendwa, anasema litabaki milele yote yote. Sasa wewe sijui umechagua njia ipi? Maana siku za leo naona walio wengi wanachagua njia fupi, waenda duniani, waenda ulimwenguni. Hata hawa watu wamo makanisani, hawa watu ndio viongozi makanisani, wanakuhubiria mitindo ya kisasa, wanakuhubiria jinsi ya kuwekeza pesa zako, wao sijui jinsi ya kutoa na kubarikiwa, waenda mbinguni. Mpendwa, wewe na mimi hatujui kama kesho utakuwa hai au kesho kutwa au wiki ijayo au wiki mwezi, miezi miwili iliyoko mbeleni, miaka 5, hauna uhakika. Of course lazima watu tuwe na plani ya maisha yajayo, lakini ni bora ukafanya ukiwa ndani ya Yesu Kristo, maana pale kuna uhakika, hakuna doubt, hakuna wasiwasi, hauna mashaka mashaka kwamba wewe katika stage za kugesi na kujiuliza maswali na kuanza kuimagine. Hapana, unajua kabisa niko ndani ya Yesu Kristo. Whatever happens, lolote itakalotokea ni faida, sio hasara. Lakini kama uko ndani ya Yesu, ndio maana una wasiwasi, hivi kweli, hivi kweli, hivi kweli, hivi kweli likitokea hili au hivi na hivi, unaona, hiyo ndio shida, mateso na mahangaiko. Na hakuna kitu kibaya kama akili yako hapa, kama kichwa chako hakijatulia, kina amani, unawaza, unafikiri, hapati jibu mpendwa. Sasa wewe usijidanganye, usiwe kama wao wale ambao wamewekeza yote, akili zao, roho zao, mioyo yao na nguvu zao kwenye mambo ya dunia haya, utajiri, pesa, mali, vyote, magari ya kifahari, majumba makubwa sana, dunia ya ajabu. Mpendwa, Yesu anarudi. Kama yeye alisema kweli, anarudi. Acha wanaokuhubiria injili za kutoa na kubarikiwa, wakimbie hawa wote wanaokuuzia mafuta ya upako, maji ya upako, vitambaa vya upako, nguo za ndani. Ni uganga, ni ushirikina, ni uchawi huo. Kimbia wake hawa wanaowapa pesa, kimbieni wapendwa. Nafasi kingali ipo, muda upo mpendwa, wa wewe kuweza kuyaepuka haya yote, Maana yanayokuja ni mateso. Hawa watu naona kwamba wanakubariki, wanakujali, maana wengi wenu ndio mnaonaga hivyo. Hawa manabii zenu, hawa watenda miujiza, nataka nikwambie wazi, kama wewe haujajua, if you are not aware of this, kama haujui, if you do not know about this, kama haujui, hautambui, mpendwa, unaishi kama kipofu wa kiroho, sio wa macho. Maana kuna watu ambao ni vipofu, kuna watu ambao ni viziwi, lakini wanasikia zaidi ya wewe na wanaona zaidi ya wewe, lakini wewe una macho haya lakini hauoni. Yeye mnakimbilia haya mambo haya. Nataka nikwambie wazi kwamba sio kila muujiza unaoona huko, hata ukitendeka kwa jina la Yesu Kristo, usije ukaamini kwamba ni muujiza wa kimungu. Hilo ndio swali ambalo wewe unatakiwa ujue, swali kubwa sana wewe unatakiwa kujiuliza, maana neno la Mungu linatuambia wazi, siku ile atakaporudi mfalme wa falme, Bwana wa mabwana, Bwana wetu Yesu Kristo, neno la Mungu linasema wazi kwamba kuna majamaa wataenda waanze kumwonyesha kwamba Bwana, sasa na sisi utusikilize, utusikilize, tuna cha kusema, tuna cha kuongea. Lakini kumbuke, akija Yesu sio muda tena wa kujitetea, maana atachambua kondoo na mbuzi, mbuzi kushoto, kondoo kuume kwake. Sasa hao jamaa watajikuta kwenye kategori ya mbuzi, ndio waanze kwenda kwa, na walikuwa ni wachungaji wenu, walikuwa ni manabii hawa wanaowaambia, wanaosema kwamba wao wanatabiri zaidi ya manabii wengine, halafu mnaanza kuwakimbilia. Walikuwa ni watenda miujiza wa ajabu sana, walikuwa wanatendea miujiza na wanachuma pesa, lakini sasa watajikuta kategori yao, they are being classified or they are being categorized katika kundi la mbuzi. Wanashangaa, au na ninyi mnashangaa, mbona huyo amekuja huku nilipo na mimi kwenye mbuzi, na alikuwa ni mchungaji, alikuwa ni askofu, alikuwa ni nabii mkuu, alikuwa ni mzee wa pako, alikuwa ni nani, alikuwa ni hivi. Mnashangaa. Sasa hawa majamaa kwa sababu ya viburi vyao na kujiona kwao, wataanza kuja wamwambie Yesu, sikia sasa, ni hivi, mbona tulikuwa tunaponya wagonjwa? Mbona tulikuwa tunatenda miujiza? Mbona tulikuwa tunakemea mapepo na kutumia jina lako? Atawajibu hivi, ondokeni mbele yangu watenda maovu, sikuwatambua kamwe. Sasa mpendwa, nataka wewe niambie, hawa wanitenda miujiza kwa jina la Yesu, anawaambia ondokeni mbele yangu, kama sikuwatambua ninyi mlikuwa watenda maovu. Kumbe sasa wapo watenda maovu ambao wanatumia jina la Yesu Kristo. Na wewe mtumishi mwenzangu, wewe ambao unahubiri neno la Mungu, jichunguze. Wewe lazima usit down, examine yourselves, ujue hakika na kweli kwamba unamtumikia huyu Yeshua, Yeshua Yawe huyu aliye hai, Bwana Bwana, Mfalme wa falme, the Alpha and Omega, yeye aliye mwanzo na mwisho, ambaye hana mwanzo wala hana mwisho, Yesu Kristo, na sio kuyafundisha maagizo ya wanadamu, maagizo ya wanadamu. Fundisheni, kemeeni, karipieni, onyeni hawa wanadamu. Wameshamzoea Mungu wanadamu.
Wanadamu mmesha kwisha kumzoea Mungu vya kutosha, hamwezi hata kutofautisha kwamba baadhi ya mambo kwenye maisha yenu yameshakuwa ndio miungu yenu, yameshachukua nafasi ya Mungu katika maisha yenu. Hamjui. Ndugu zangu, nawaonya, muda ni sasa, wakati umeshafika wa mateso, wakati wa kutaabika, wakati wa shida, wakati wa masumbufu mpendwa, wakati wa mahangaiko umeshafika, ni sasa. Usimtazamie mwanadamu mwenzako, usimtegemee mwanadamu mwenzako mpendwa, maana wengi wenu hamjui hata haya mambo yakitokea, shida na taabu kwenye maisha yako, hamjui mnafanyaje. Na ndio maana mpendwa, kadri Roho wa Mungu ameniongoza siku ya leo, nimekuletea neno au ujumbe, neno wa Mungu mpendwa, linalosema, linalo kuonyesha nini cha kufanya na wapi pa kukimbilia wakati wa shida na taabu katika maisha yako. Kwa hiyo ujumbe wa leo unaokujia mpendwa unasema kimbilio bora au kimbilio sahihi wakati wa shida au wakati wa taabu. Pendwa, watu wengi, na unisikilize vizuri sana, maana hapa wengi wenu ndio hamjui. Mnamwamini Yesu na mnaamini kwamba Yesu Kristo is everything, ni kwamba Yesu Kristo yeye ni mambo yote kati ya yote, yeye ni yote katika yote. That is the point of accepting Jesus Christ. Yani point kabisa ya kumpokea Yesu Kristo ni kwamba yeye anatosha. Yeye, he is more than enough. Anatosha, ni zaidi ya kutosha Yesu Kristo. Lakini sasa ninyi wanadamu, tatizo ni hili hapa. Mtu wewe unajua umempokea Yesu Kristo na unajua maisha haya ni ajabu, na nataka nikuhubirie injili ya kweli, maana wengi wenu mnaamini kwamba ameshafundishwa kwamba kuwa ndani ya Yesu Kristo yani ni kupata baraka, magonjwa usiulize, lakini hamwamini kwamba yeye anayetupata mpendwa, tukiwa ndani ya Mungu, ndani ya Yesu Kristo, tukiwa na Yesu wa kweli, yanayotokea katika maisha yetu sio mapenzi ya kwako au ya kwangu, sio yale mapenzi ya mchungaji wako, ya bishop wenu, maaskofu wenu, sio mahubiri ya nabii yako au ya mtume wako yanayotokea katika maisha yako ukiwa ndani ya Yesu, ukiwa na Yesu wa kweli. Sio mawazo ya mwanadamu mwingine au sio maelekezo na misimamo na maoni ya wahubiri wenu, sio yale mafundisho mnayofundishwa yanayotokea. Siri nzito hii, yanayotokea ni mapenzi yake Mungu aliye hai. Sasa unajua mapenzi ya Mungu katika maisha yako, maana kumbuka na Yesu wakati wa kwenda kukinywa kile kikombe, wakati anaenda msalabani, ilikuwa ni vigumu sana, ilikuwa ni vigumu sana, huzuni. Yani mpaka Yesu mwenyewe anasema hii, akamwambia Mungu, yani ingekuwa kwa mapenzi yangu nisingependa kwenda huku, lakini na yewe mapenzi yako. Lakini ninyi mnafundishwaje? Wanaambia kwa Mungu hakuna umaskini. Ukiwa na Yesu lazima ubarikiwe.
Ukiwa na Yesu lazima promotiwe vyeo, mambo ya hizi ni injili za ujambazi sugu yanayotendeka katika maisha yako. Narudia, ni mapenzi ya Mungu, sio ya mwanadamu. Pendwa, na wewe msikilizaji, mtazamaji, ujumbe huu unakufikia moja kwa moja kutoka hapa katika ufalme wa nuru na utakatifu. Mpendwa, nakumbuka kwamba hii ni sauti ya mbinguni, sauti ya mbinguni, the voice of heaven, ambayo unasikiliza mpendwa, maana ni maneno ya Mungu na sio maneno ya mwanadamu. Usikie vizuri, na ujumbe unaokujia unasema kwamba kimbilio bora au sahihi wakati wa shida na taabu. Je, unakimbilia wapi? Je, unakimbilia serikalini au unakimbilia kwa mbunge wenu? Unakimbilia kwa waziri mkuu? Unakimbilia kwa mchungaji? Unakimbilia kwa rafiki yako? Je, wakati wa shida na taabu, wakati wa shida na taabu tunakimbilia wapi? Kwa nani hapa? Twende kwa nani? Twende kwa nani wakati wa shida? Lazima ujue siri hii, maana kidunia wanakwambia yani, tengeneza marafiki wengi, wana marafiki wengi, ili kwamba wakati wa shida upate sehemu ya kukimbilia. Na kuuliza mpendwa, wakati wa shida na taabu, je, unakimbia kwa mjomba wako au labda kaka yako yuko Ulaya, wewe uko Afrika? Oh, mjomba wako au baba yako yuko Amerika au yuko Asia, yuko Urusi, yuko China, fanya biashara mkubwa, tajiri mkubwa wa kwanza kwenye taifa lako, unakimbilia wapi wakati wa shida na tabu? Unakimbilia wapi? Au unakimbilia kanisani? Pendwa, unakimbilia wapi? Swali, question mark, kiulizo. Unakimbilia wapi wakati wa shida na tabu? Au shida zimetanda, tabu, unakimbilia wapi? Unakimbilia wapi mpendwa? Ndio neno ambalo nakuuliza sasa. Je, nakuuliza wewe pendwa, wewe mtazamaji na msikilizaji ambaye unafuatilia neno la Mungu, na kuletea chakula cha kiroho, chemichemi ya uzima, chemichemi ya uzima mpendwa, ambayo lazima ibubujike ndani ya maisha yako siku zote na wakati wote. Sasa shida zimekuja, umefikiwa na shida na taabu mpendwa, una shida kweli. Oh, nisipopata msaada hapa mke wangu anakufa, nisipopata msaada mtoto wangu anakufa, nisipopata msaada mimi mwenyewe labda umepata ajali hapa, tayari maisha yangu yanaisha. Unamwangalia nani? Unaenda kwa mchungaji wako, unaangalia muungano wa makanisa akusaidie. Je, unakimbia kwa nani? Unaenda kwa nani? Utamulilia nani? Ni serikali yenu. Unajua kwenye mataifa haya ya kimagharibi, nchi zilizoendelea, wananchi wameshakuwa walemavu wa kiroho, yani wameshakuwa na ujinga wa kupitiliza, maana mifumo yao ya afya imeendelea, teknolojia zao ziko juu, wanaweza kutabiri kwamba inaonekana eneo fulani kunatokea kimbunga. Kwa hiyo wananchi mjihadhari, kama ni kwenda underground mwende, au tutatokea na tornado, au tutatokea mafuriko, sasa muondoke. Lakini Mungu sio mwanadamu, wakati mwingine yanawa surprise beyond what they can ever predict. Kwa hiyo yani yanayotokea ni zaidi ya yale ambayo wamesema, halafu inakuwa hatari sana. Sasa wanadamu wanakimbilia wapi wakati wa shida na taabu? Wanakimbilia kwa serikali zao. Ujinga huo pendwa, ulemavu wa kiroho ndo huo. Sasa tusome na maneno ya Mungu ili kwamba msingi mkubwa Wa chakula unachokipokea cha kiroho iwe ni neno la Mungu, neno lenyewe. Tuone, maana wengi wenu hamjui, maana unajua wengine wengi wanaokoka kwa sababu eti wakifa waweze kuzikwa. Ukifa mpendwa, hata wasipokuzika wewe kama mwanadamu, wewe kama wewe, yani wewe ambaye ni kweli, the true, the real you, wewe ukifa habaki hapa duniani. Kinachobakia ni hili vumbi ambalo tumelivaa hili. Hili ni vumbi, ni kama vile unavyovaa nguo kujistiri mwili wako mpendwa, na sisi hili ni mwili limestiri yule ambaye ni wewe halisia yuko ndani. Ndio maana wewe kama wewe una sehemu tatu: kuna roho, kuna nafsi na kuna mwili hili la nje hili. Na ndio maana unatakiwa ujue kila siku lazima roho apate chakula sahihi. Roho, yani roho ndo wewe halisia, lakini wengi wenu mnataabika huku kitunza hiki kimwili, mara ukiwekea wigi ya Kichina pendwa, mara uweke kope za shetani uonekane kama jini uko hivi, yani mambo ya ajabu ajabu, tunashangaa. Kama wewe ungejua siri, hili ni mwili sina kutaabisha sana, na ndio maana tunawahubiria, acheni ku waste your time, acheni kupoteza muda ambao mngempa Mungu. Ule muda mnautoa kwa ajili ya hiki kivumbi hiki. Pendwa, sasa tusome neno la Mungu ambalo ni kwa ajili ya ujumbe wa leo. Kumbuka ujumbe unakujia moja kwa moja kutoka hapa katika ufalme wa nuru na utakatifu. Mpendwa, sauti ya mtu aliaye duniani na ulimwenguni kote, iweni watakatifu na iweni nuru, japo giza limetanda katika dunia hii, bado wewe una nafasi ya kuangaza na kutoa mwanga, ili kwamba walio gizani waione nuru na waifuate nuru, waache kuteseka huko, waje hapa kwa Bwana wa mabwana, mfalme wa wafalme. Pendwa, ujumbe unaokufikia siku ya leo unakuonyesha kimbilio bora na sahihi wakati wa shida na taabu. Kimbilio bora na sahihi. Kimbilio ni lipi? Ni lipi mpendwa? Sasa tusome neno la Mungu kwanza katika kitabu cha Zaburi. Zaburi 31, tunasoma ule mstari mmoja wa saba ule. Nitasoma maneno ya Mungu katika jina la Yesu Kristo. Anasema hivi: na nishangilie nizifurahie fadhili zako, kwa kuwa umeyaona mateso yangu, umejua nafsi yangu taabuni. Kwamba ashangilie na afurahie fadhili zako. Yani fadhili za nani? Sio za nabii, sio za mchungaji, sio za kwangu, sio za askofu wenu, sio za mitume wenu. Fadhili zako zadumu, ee Mungu uliye hai. Maana kwa kuwa fadhili au upendo wa Mungu, ukitaka useme upendo wa Mungu au fadhili zake, ndio maana unafurahia, unashangilia kwa sababu. Na akaendelea akasema hivi, kwa kuwa umeyaona mateso yangu, umejua nafsi yangu taabuni. Kwa hiyo yupo mmoja tu ambaye anakufanya wewe ushangilie, Anakufanya wewe uzifurahie fadhili zake, mpendwa. Na kwa nini? Kwa sababu kama neno la Mungu linavyosema, yeye ameyaona mateso yako, amejua nafsi yako taabuni. Mpendwa, nataka nikuulize swali. Ukiwa na taabu, nafsi yako ikiwa taabuni, hivi kuna mwanadamu yeyote ambaye anaweza kujua? Na kuuliza, kuna mwanadamu yeyote anayeweza kujua roho yako ikiwa taabuni? Maana wengi wenu mnajua kujifeki kweli. Tumetoka nyumbani, mume wako amekuosha makofi mazuri mazuri matano, unakuja kanisani unaanza kuruka, Bwana asifiwe, amen. Unaruka kanisani, hey, unashangilia, rusha mikono, hey, hey. Halafu muda wa kuomba unaanza kulia, yaani unalia kama una upako yaani Roho Mtakatifu anashuka, lakini ni huzuni zile za nyumbani. Kumbe roho yako iko taabuni. Anasema hivi, lakini anasema huyu, nishangilie, nizifurahie fadhili zako. Kwa nini? Kwa kuwa umeyaona mateso yangu. Je, mchungaji wako anayaona mateso yako? Je, nabii wako anayaona mateso yako? Je, askofu wako anayaona mateso yako? Je, baba yako anayaona mateso yako? Je, mama yako anayaona mateso yako? Je, mjomba wako ambaye ni tajiri anajua mateso yako? Maana sema hapa, yeye ameijua nafsi yako, nafsi yako, nafsi yako ameijua ikiwa taabuni, taabuni. Yeye Mungu aliye hai. Lakini wengi wenu siku za leo, kanisani sitarudi huko ng'o, mnasema hivyo, nimepatwa na shida, msiba, mchungaji hakuonekana, ametuma mzee wa kanisa tu. Mwangalie mchungaji alivyo wa ajabu, na natoa sadaka na kikumi. Mimi simwelewi mchungaji. Aliyekwambia utoe ni nani? Mimi huwa nauliza siku zote, aliyekwambia utoe ni nani? Ni mchungaji au ni Roho wa Mungu? Nani? Sitaenda. Angalia, nimefiwa na mama yangu, yani amekuja tu mwinjilisti, mzee wa kanisa sijamuona, mchungaji, hata waimbaji hawakuja kuimba nyumbani. Ya dunia, dunia ya ajabu sana. Una shida, una taabu kwenye maisha, mnaanza kuwa watu wa kulalamika, sijafanyiwa hivi, oh, sijaona hivi. Yani kana kwamba wale wanadamu ndio kimbilio lenu. Wengi wenu hamjui. Hey! Lawama, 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 ndio mnaanza hata kwenda, unaanza midomo sasa, umbea, umbea. Hey, najua hey, nini vile hivi, mchungaji hana upendo. Hapa una nishangilie, nizifurahie fadhili zako, kwa sababu upendo wa Mungu ni wa ajabu, ni zaidi ya upendo wa mwanadamu. Fadhili zake ni za milele. Neno la Mungu linatuambia. Wewe mpendwa, uwe katika mambo gani, shida gani, yeye bado yuko pale, hataangalia udhaifu wako na nini. Sasa mpendwa, anasema kwamba anafanyaje? Ameyaona mateso yako na ameijua nafsi yako taabuni. Huyu ni nani? Yesu Kristo aliye hai, aliye hai, Yesu Kristo. Kwa hiyo wewe badala ya kuanza kusema nikiwa na shida nitakimbia kwa mjomba wangu kwa sababu ni tajiri, wengi wenu mnaanza, oh, mimi sina mtu yeyote, oh, mimi hakuna anayenijali. Ukiona mwanadamu Au mtu yeyote anayeenda kanisani anatumia lugha kama hizi, yaani mimi nahitaji msaada, lakini hapa sijui nitapata. Ukishamwona mwanadamu yeyote wa aina hii, huyu hana imani, huyu sio mwenda mbinguni, ni wale wanaoenda duniani, wanataka msaada wa kibinadamu, lakini sio wa kimungu. Wanaamini sana kusaidiwa na wanadamu kuliko kusaidiwa na Mungu. Pendwa, kuna tofauti pale watu mnaposema oh, Mungu anatumia wanadamu kuwasaidia wanadamu wengine, nakubaliana na wewe, lakini kupata ule msaada au njia ya kupata ule msaada kutoka kwa mwanadamu, unavyoendea njia ile ndio inafaa, inaonyesha utofauti mkubwa sana kwamba ule ni msaada kabisa umetoka kwa Mungu au ni msaada tu umetoka kwa binadamu. Lazima ujue hiyo tofauti. Usipojua, na shetani atawatumia wanadamu akusaidie wewe, utajikuta umeingia Freemason, Illuminati au hivi vyama vya abudu shetani vyote vipo, na makanisa tembo za kishetani zipo mpendwa. Na ndio maana tuihubiri injili hii, tusahau watumishi, sahau mambo ya sadaka wapendwa, sahau sadaka. Yesu mwenyewe haya mambo ya sadaka mbona kuyaongelea sana? Unaniambia kwamba alikuwa hajui kwamba wanadamu wasipotoa hawaende mbinguni. Kutoa kwako hakukupeleki mbinguni. Na nyewe mnapata vyeo makanisani kwa sababu mna pesa, nakwambia na viburi mlivyo navyo, yaani mnatenda mnayoyataka, uasherati, umaraya, nini, usengenyaji, uchonganishi, ugomvi ndani ya kanisa kwa sababu ya pesa. Mungu anawaona. He knows every move you make. Anajua kila hatua unayoichukua kwenye maisha yako na kila unachokitenda. He knows. He knows. Anaona na anatambua wazi. Sasa nakwambia mpendwa, ili kwamba ujue, lazima ufahamu haya. Watu wengine wengi wasio na imani, oh, mimi wana hawa watu wote wa kulalamika lalamika hawana imani. Pendwa ndugu mtazamaji, msikilizaji, msalaba ni wa kwako. Mimi sijui msalaba wako ni upi, lakini naamini kila mwanadamu, maana Yesu hajasema kwa kutania tania kwamba yeyote anayetaka kunifuata mimi, yeyote anayetaka kunifuata mimi lazima afanyeje? Atuonyesha principle ya kwanza, akasema lazima ujikane mwenyewe. Hakuna swali, hiyo ni swali ambayo ilikuja na jibu lake. Nifanyeje Yesu kukufuata? Jikane mwenyewe. Na kitu cha pili akasema nabeba msalaba, beba msalaba. Na wengi wenu hili hamlikubali, maana injili potofu ambazo zimejaa dunia nzima wanakwambia hakuna haja kubeba msalaba, ni kuchekacheka, kufurahia na nini. Wengi unaumwa au kuna magonjwa yasiyoisha kwenye familia yako, wanakwambia hizo umerithi, ni urithi wa familia yenu, kwa hiyo pokea, au ni laana za ukoo wa mababu na mababu na mabibi na mabibi na mabibi na mabibi zanu. Unawachunguza, unaambia hivi, laana za bibi yangu zina nguvu kuliko Yesu niye naye, au laana za bibi zinaruhusiwa kuhama kutoka kwa shetani? Maana laana hizo, haya maagano ya kishetani ni ya shetani kweli. Maagano ya kishetani yanatoka huko, yanaishi kwa Yesu pia katika nuru, ufalme wa Mungu. Acheni injili mbovu na potofu, wapendwa. Injili potofu ndio hizo. Sasa wewe wakulaumu laumu, oh, mchungaji, kwa nini mnatazama? Yani mnataka msaada kutoka kwa wanadamu. Hawajanifanyia hivi ha, yani wewe unatazamia wanadamu wenzako, wanadamu wenzako, kama nilivyosema, wengi mnasema Mungu anatumia wanadamu, sawa, na atatumia mwanadamu, lakini wewe hajasema kwamba nenda kwa mwanadamu moja kwa moja. Wewe unabidi uende kwa Mungu moja kwa moja, direct.
Unaenda straight kwa Mungu. Wewe unasema Yesu Kristo, hapa mimi siwezi, na anajua I am nothing, I can do nothing. Bila ya wewe mimi si kitu na siwezi lolote katika maisha haya. So hili nalikabidhi mikononi mwako, maana nasema hivi, ameyaona mateso yako. Wazazi wamekukataa, jamii imekukataa, wajomba zako hataki kukuona, shangazi zako, kanisani ukienda hauna uwezo wa kutoa michango. Kwa hiyo kanisa linakuona kama wewe sio mwaminifu. Pendwa, usimwache Yesu. Pendwa, usimwache Yesu Kristo, maana shetani ana akili kweli. Shetani ana wasomi ambao wako kwenye vitengo vya elimu ya level ya juu sana, wanaofanya research, wanaangalia kanisa tulivuruge katika namna gani, kwa njia gani, wanaanza kuleta mawazo ya kibinadamu ndani ya kanisa. Wanasema kwa nini tusianzishe chama cha wamama ndani ya kanisa? Kwa nini tusianzishe chama cha wababa, chama cha vijana, chama cha watoto? Na michango sasa ndio ilindimuke. Oh, watu watoe sadaka, watu watoe vikumi, watu watoe michango huku, watoe michango. Sasa yani watu wameshalemewa, yani sio neno Yesu aliyosema kwamba jitwikeni au jitieni nira yangu. Sasa hivi nira ya Yesu imekuwa ni nzito kuliko vitu vyote katika maisha haya, vitu vyote. Yani watu, watumishi, chango, michango, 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 chango, michango, michango, chango, michango, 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 huku mpaka mtu yani hawezi hata kujisogeza hivi. Shetani huyo. Na mtu asipotoa michango hiyo, wanakuwa wanaandika naye alikosa mchango huu, alikosa. Hawajali hata kama huyo hana uwezo. Mniambie kama sio shetani. Alafu wanakuambia kwamba ukiwa ndani ya Mungu lazima upate, yani haiwezekani wewe usiwe na cha kutoa. Injili potofu ndo hizo, injili potofu ndo hizo. Kuwa ndani ya Yesu rose tetori kabashe rosi yandarabokasa. Wapendwa, kuwa ndani ya Yesu Kristo sio michango hii mmeweka, mifumo, system za kibinadamu za kuwachosha wanadamu, za kuwafanya wamchukie muumba wao. Wanaona kwamba Mungu huyu ni Mungu anayewatwika mizigo na mambo mengine wasioyaweza. Ndio maana wanadamu baada ya kumtukuza Mungu na kumshukuru, wanaanza kumlalamikia Mungu. Ona kanisani kuna mchango huu, ona hivi kuna michango hii, sijatoa, nitafanyaje? Unaona maombi ya Wakristo, unaona maombi wanayoyaomba watu, baada ya kumshukuru Mungu na kumtukuza, wanaanza kumlalamikia Mungu. Ona, oh, mchungaji anahitaji msaada, oh, sijui nani, hey, kikundi cha wakina mama, hey, kikundi cha wakina baba, hey, oh, ujenzi, hey. Watu wanaomba maombi hayo mpaka Mungu anaangalia, anasema hivi, haya mimi ndio nimewatuma watumishi wangu, nimewaambia wakahubiri injili kwa mataifa yote, watu watubu dhambi na wampokee Yesu Kristo, kwa sababu ufalme wa Mungu umekaribia. Sasa haya yote ya vurugu vurugu na vikwazo vya kuwachosha wa kondoo wangu yametoka wapi? Pendwa, kumbuka ujumbe wa leo unakujia moja kwa moja kutoka hapa Ufalme wa Nuru na Utakatifu, unakwambia kwamba wewe lazima ujue kimbio bora na sahihi wakati Wa shida na taabu, sio kanisani, sio kwa mchungaji, sio kwa baba yako tajiri, sio kwa mama yako, sio kwa shangazi zako, sio kwa wajomba zako, sio kwa askofu yako, sio kwa serikali yako, sio kwa shirika la kutetea haki za binadamu, sio kwa mashirika mengine, sio kwa shirika la Umoja wa Mataifa UN, sio kwa nani, kwa binadamu yeyote, bali ni kwa Yesu Kristo pekee. Sijui kama mmenielewa mpendwa. Nasema wakati wa shida na taabu, haijalishi ni shida gani, ni taabu gani, shida zote zile unazoweza na usizoziweza, nakwambia hivi, kimbilio lako sahihi na bora kabisa ni kwa Yesu Kristo. Ukianza kuwakimbilia wanadamu, utaishi maisha ya kulalamika, utakuwa mtu ambaye ni mwenye huzuni, unaona kwamba hujatendewa haki. Mpendwa, usitegemee haki kutoka kwa mwanadamu mwenzako. Wanadamu wamezaliwa na ile asili ya Adamu ya kutenda maovu, asili ya kutenda dhambi, asili ya uasi, asili ya chuki, asili ya kutotenda jema pasipo kupata faida. Ndio ilivyo. Lakini neno la Mungu hapa imetuambia wazi, akasema kwamba nishangilie, nizifurahie fadhili zako, kwa kuwa umewaona mateso yangu, umeijua nafsi yangu taabuni. Haleluya! Pewe sifa na utukufu wa Mungu aliye hai. Oh, asante Yesu kwa kuwa wewe umetushindia yote, na tukiwa ndani yako tu zaidi ya washindi. Na wewe mpendwa mtazamaji unayenisikiliza katika siku ya leo, ninakutangazia ushindi katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Pokea ushindi katika siku ya leo, pokea ushindi katika siku ya leo, pokea mpendwa, oh, ushindi dhidi ya taabu na shida zako, na kimbilia kwa Yesu, na sio tena kwa manabii zako wa uongo, sio tena kwa mitume zenu wa uongo, hawa majambazi, hawa kishetani. Pendwa, tengeneza na kuwa sawa na Yesu. Haijalishi unapitia shida gani na taabu gani, nakwambia wazi siku ya leo, wewe ukiwa sawa na Yesu, asija kudanganya mtu. Oh, laana za ukoo, umemkosea Mungu. Oh, ni vile vile vya Ayubu. Wanamwambia labda wewe ulimtukana Mungu, labda wewe sasa Ayubu angekuwepo siku za leo, hawa manabii wenu wangemwambia hizi ni laana za ukoo au maagano ya kiukoo, mababu zenu na mababu zenu na mabibi zenu na mabibi zenu na mabibi. Hawa ndio utajua uongo wao. Ndio wanawaambia pimeni kila roho, test every spirit, every spirit, uipime kabisa, pima kila roho. Sio kwamba kila anasema Yesu Yesu, kwamba anasema Yesu, wengine wanasema Yesu, mara waseme pronunciation tofauti, matamshi ya ajabu ajabu. Ni Yesu Kristo, Yesu Kristo, Yesu Kristo, Bwana wa mabwana, Mfalme wa falme, yeye aliyeshinda kifo na mauti, ndiye Yeshua, yeye aliye hai. Pendwa, tusome tena neno la Mungu sehemu nyingine hapa, maana kama kuna kitu ambacho wewe na mimi tunahitaji katika dunia hii zaidi ya vitu vyote vyote ni neno hili la Mungu. Maana tunamhitaji Yesu zaidi ya mali na pesa. Unamhitaji Yesu zaidi ya wanadamu wote. Unamhitaji Yesu zaidi ya mke wako. Unamhitaji Yesu zaidi ya mume wako. Unamhitaji Yesu zaidi ya watoto wako. Ndio maana kama umeolewa, umeoa, haujapata mtoto, lakini una Yesu, basi una watoto tayari mpendwa, una watoto, maana Yesu ni zaidi ya vyote, zaidi ya mambo yote. Kwa hiyo usiache shetani akakuchezea chezea. Oh, ona mke wako, anza kumtukana mke wako au mume wako. Kumbuka una Yesu. Yesu. Pendwa, tusome neno la Mungu pia katika kitabu cha Waebrania au waraka kwa Waebrania sura ile ya 4, tunasoma mstari ule wa 15 na 16. Nitasoma maandiko matakatifu katika Jina la Yesu Kristo. Neno la Mungu linasema hivi: kwa kuwa hamna kuhani mkuu asiyeweza kuchukuana nasi katika mambo yetu ya udhaifu, bali yeye alijaribiwa sawa sawa na sisi katika mambo yote bila kufanya dhambi. Maana wengi wenu mnaamini kwamba, wengi wenu siku za leo mnaamini kwamba wewe mateso unayopitia, wewe taabu unazozipitia katika maisha yako, unaamini kwamba hakuna yeyote ameshafika pale. Unaona kwamba wewe ndio umeteseka zaidi ya wote, lakini anasema kwamba kwa kuwa hamna kuhani, anasema kwa kuwa hamna kuhani mkuu asiyeweza kuchukuana nasi katika madhaifu au udhaifu watu. Akina akasema yeye alijaribia sawasawa na wewe hivyo unayoyapitia, hivyo anajua mpendwa udhaifu wako. Kwa hiyo wanadamu mara nyingi kinachotokea, wanadamu hawa wanadamu na sura zao unazoziona, angalia sura za wanadamu zilivyo, unavyo, hawawezi kuchukuliana na madhaifu yako na udhaifu wako. Ndio maana ukiwaambia taabu na shida unazozipitia wewe, wataanza kwenda kuongelea kule kule. Mpendwa, haijalishi ni rafiki yako mpendwa unayempenda sana, anaanza kwenda na majamaa zake, wanaitana mashoga, haya shoga yangu, sijui kama ni wale mashoga ma lesbian na magezi hawa kizungu, lakini wanaenda huko, wanaanza kuongeana, wanaambia unajua fulani, yani yeye ni wa kulalamika tu, yani yeye oh, mara sema. Na wengi wenu hata siri za ndoa zenu mnaanza kuambia timu, una rafiki yako, he, shoga yangu njoo nikwambie habari za, yani mtashindwa kuwaelewa wanadamu. Wewe unaenda kumwambia mwanadamu mwenzako, anaenda kule anaambia rafiki zako, taarifa zinaenda zinasambaa, unajikuta wewe umekuwa ndo taarifa ya mtaani, taarifa ya mtaani. Wanadamu hawawezi kamwe, hakuna mwanadamu anayeweza kuyachukua madhaifu yako, anayeweza kuchukuliana na wewe katika madhaifu yako. Lakini yupo kuhani mkuu na ni Yesu Kristo, sio hawa makuhani wa siku za leo, hawa maaskofu zenu, wachungaji wa kizazi hiki. Kuhani ni mmoja huyo, Yesu Kristo ndiye anayeweza kuchukuliana na madhaifu yako, maana yeye alijaribiwa sawasawa na wewe, lakini hakutenda dhambi, hakuanza kukimbia, ngoja niende kumwambia fulani, ngoja niende kwa baba yangu nimwambie, ngoja niende kwa mama yangu, au kwa mjomba wangu, kwa shangazi yangu, au kwa umoja wa makanisa ya Kipentekoste, ngoja niende kwa mbunge wangu, ngoja niende kwa Pilato nimwambie. Hapana, hapana. Yeye alibaki anamtegemea Mungu, akasema, Mungu, mimi hapa nakabidhi maisha yangu kwako, lolote linalotokea katika maisha yangu, najua bado wewe ukingali na mamlaka juu ya maisha yangu, wewe uko na usemi wa mwisho juu ya maisha yangu, na hali hii na taabu na shida hii, lakini sitetereki, siyumbishwi hapa, si move, hakuna naye move hapa, hakuna kutikisika, niko kwenye mwamba imara, na mwamba huo ni Yesu Kristo. Lakini wengi wenu mnafanyaje? Kimbia kwa wajomba zenu, oh kanisani kwenu, sijui kwa nani, kwa bishop, oh kwa askofu, ngoja nikamwambia askofu, ngoja nione kwamba labda yeye anaweza kunisikiza. Unaweza kutanga tanga, mara ukimbie. Mafuta ya upako ndio mnakimbilia huko sasa. Kwa kuwa yeye ameniombea na haijatokea, ngoja niende huko. Pendwa, kumbuka anasema nishangilie, nizifurahie fadhili zako, kwa kuwa umeyaona mateso yangu. Hakuna mwanadamu mwingine aweze kuona mateso yako. Akasema umeiona au umeijua nafsi yangu taabuni. Hakuna mwanadamu anayeweza kufanya hivyo, ni yeye pekee aliye hai, Bwana wetu Yesu Kristo. Nawe mpendwa, ninakusihi siku ya leo, ninakwambia leo kwamba sio muda tena wa kuwakimbilia wanadamu, hata awe na pesa za namna gani. Ni bora umkimbilie Yesu Kristo, ili kwamba Yesu Kristo awe ndo njia ya kumfanya yule alete yule msaada unaohitaji wewe, sio wewe kukimbilia kwa mwanadamu. Ndio maana wengi wenu mnaaibika. Unajua wachungaji wengi siku za leo hawahubiri injili ya kweli, hawahubiri injili iliyonyoka, wanahubiri za kupindapinda hivi, za mipindo mipindo, zigi zaga, zigi zaging. Unajua kwa nini? Kwa sababu hataki kuwakwaza wanadamu. Anajua akisema, akitoboa, akikemea sadaka mreti, na hiki kitakuwa kifo cha wengi. Watumishi, mjiangalie, mjiangalie, mtakuwa madaraja, daraja za watu kupitia kwenda mbinguni. Wamemsikia Yesu kwako, wanampokea na wanamtumikia Yesu. Wanasema huyu alipindapindisha, njoo acha mimi sasa ninyoshe. Na ndo kizazi anakiamsha Yesu Kristo aseme, nataka watumishi wa kweli ambao wanahubiri mambo ya sadaka. Weka pembeni kwanza, tuweke pembeni ya sadaka, watu waache dhambi, maana dhambi zinanuka, dunia yote inanuka dhambi, dunia yote, kuanzia Amerika kwenda Ulaya kwenda Afrika kwenda Australia kwenda Asia, dunia yote inanuka dhambi, inanuka dhambi, dunia yote dhambi zinanuka dunia nzima, kuanzia hata kwa watumishi. Watumishi wale wanaojiita watumishi wa Mungu, hao ndio mtumishi mnawata, ndio mtumishi, ndio nabii, hao ndio mtumishi wa Bwana, hao ndio mtu wa Mungu. Hao wote dhambi zinanuka dunia nzima, harufu mbaya imetanda dunia nzima, harufu ya dhambi inanuka dunia nzima, na giza limetanda, giza limetanda. Sasa mpendwa, wewe umekaa wapi? Uko maeneo gani? Tusome neno la mwisho ambalo natupelekea kumaliza ujumbe wa leo. Mpendwa, tunaenda kusoma katika waraka wa kwanza wa Petro hapa, waraka wa kwanza wa Petro, waraka wa kwanza wa Petro sura ile ya 5, sura ile ya 5 na mstari wa 7. Tunasoma mstari mmoja tu. Neno la Mungu linasema hivi, nitasoma katika jina la Yesu Kristo. Maandiko matakatifu yanasema hivi: huku mkimtwika yeye fadhaa zenu zote, kwa maana yeye hujishughulisha sana na mambo yenu. Anasema fanyeje? Tumtwike yeye fadhaa zetu zote, kwa maana yeye hujishughulisha na nini? Na mambo yetu. Alikwambia nani? Amesema ni mchungaji wako, amesema ni mwinjilisti wako. Wewe unalalamika kila siku, oh, hajanifanyia hivi. Amesema mtwike nani? Mpendwa, amesema kwamba shida zako na taabu zako uzipeleke mtwike mchungaji wako. Amekwambia Yesu au maandiko matakatifu yanakwambia kwamba mtwike mjomba wako, yanakwambia mtwike baba yako au mtoto wako. Anakwambia nini? Fadhaa zako zote umtwike nani? Yeye ni Yesu Kristo, sio mchungaji wako, sio nabii wako, sio mtume wako, sio hawa wazee wa upako, sio maaskofu zenu, sio mtu au mwanadamu mwingine yeyote. Anakwambia Yesu Kristo, yeye pekee ndiye anayejishughulisha na mambo yako yote yote. Sasa inakuwaje siku ya leo? Siku ya leo inakuwaje mnakuwa watu wa kulalamika lalamika, watu Wa lawama lawama. Yaani wewe, oh, mimi sijatendewa moja, oh, mimi sijatendewa mbili, oh, mimi hivi, oh, naonekana sijulikani kanisani, natoa sana, oh, nafanya nini? Hafu unapatwa na shida, uko kwenye taabu, unaanza kulalamika. Hamna wokovu wa kweli, hauna Yesu wa kweli. Maana kama ungekuwa na Yesu, haya yote ungempelekea Yesu. Unajua, unielewa vizuri mpendwa, sijasema kwamba usiwashirikishe wapendwa au labda umepatwa na kitu. Ni vema kumwambia hata mchungaji, lakini sio kwa kutegemea kwamba yeye ndio awe sehemu ya makimbilio. Hapana, anaweza hata kukusaidia au kuomba na wewe, lakini usitegemee kwamba ndo awe suluhisho la taabu na shida ulizonazo. Umeelewa mpendwa? Ndugu mtazamaji na msikilizaji, umenielewa? Unapomwambia mtu, unapomshirikisha, sio kwamba awe kimbilio la kwanza. Wewe kaongee na Mungu wako, ongea na Mungu. Kama atakwambia neno, mwambie mtu fulani, Mungu atasema na wewe. Lakini kama hajakwambia, anataka aone utafanyaje? Utaanza kutangatanga, kukimbia juu na chini. Oh, mimi hawa watu hawanipendi. Oh, tazama, oh, tazama, ona hata mchungaji, ona hata kanisa, ona hata mwinjilisti, ona hata nani. Oh, japo ninatoa, japo ninaenda kanisani, japo ninafanya yote haya ya nini? Maana anasema fadhaa zako zote, mateso yako yote, shida zako zote, taabu zako zote, anasema mutwike yeye. Na ndio maana anasema kwamba njooni kwangu ninyi nyote mliolemewa, mliochoka, kwa sababu mmelemewa na mizigo ya dhambi. Anasema njooni kwangu ninyi nyote, muitue hapa kwangu. Ndio maana akasema nira yangu ni laini na ni nyepesi. Lakini sasa hivi makanisa ndio yanatwika nira nzito sana Wakristo, yani mnawapa mambo mengi sana kwa Yesu. Wapendwa, hatuendi kufanya hayo, sio hayo ya michango michango. Kataborasetitibusha lebosindia karayarabas. Wapendwa, tumtumikie Yesu katika kweli. Acheni, acheni hayo mambo, acheni kuwachosha watu, acheni kuwasumbua watu, acheni kuwafanya kondoo wa Yesu Kristo kutangatanga, kwa sababu mnawatuma vitu ambavyo Yesu Kristo mwenyewe hajawatuma, bali mnawafundisha maagizo ya wanadamu, mnafundisha mafundisho ambayo ni maagizo ya wanadamu. Acheni, acheni, acheni kuwachosha kondoo wa Mungu. Acheni watumishi wa wachungaji, mapastors, maaskofu, acheni kutoa maagizo ya mwanadamu. Acheni watumishi, wachungaji, wainjilisti wahubiri neno la kweli, wahubiri injili ya kweli na sio maagizo ya kwenu, asema Bwana. Acheni, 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 acheni wapendwa. Na wewe ambaye umechoshwa, wewe ambaye umeshaanza kupata hata chuki ndani yako, yaani kuna vitu vimeshaanza kuingia ndani yako vya kumchukia Yesu, kama kana kwamba yeye ndio anakutuma hayo mambo yote. Nataka unisikie siku ya leo, haya machangizo yote na vitu vyote, Yesu hajasema tu tuwachangishe hayo yote. Ni maagizo, ni mafundisho ambayo ni maagizo ya wanadamu, sio ya Yesu.
Sio ya Yesu. Sasa wewe ambaye umeshaanza kunyong'onyea kwa sababu ya haya yote, unaona wewe kwenye kikundi cha wakina mama huwezi kupata mchango, kwenye changizo haupati lolote. Sasa wanakuangalia kama kambuzi tu kalikokondeana huko nyuma, kanakuja kanadokoa dokoa. Yesu anakujua mpendwa, Yesu anakujua, Yesu anakutambua mpendwa. Acha kunyong'onyea, acha kujikatia tamaa. Yesu anakujua wewe, Yesu anakujua, nakwambia leo. Yesu anakuona, anayaona haya yote maagizo ya wanadamu yamekuwa chukizo mbele zake. Anakuona mpendwa, wewe mshikilie Yesu Kristo. Hata usipoenda kanisani, ila kanisa nyumbani kwako lisisimame. Endelea kufanya maombi, endelea kumwomba Mungu, endelea kumtukuza Mungu, endelea kumwabudu aliye hai Mungu. Mungu huyo, endelea kumwambia Yesu, bado ninakupenda, japo nimechoshwa, hata na kanisa limenichosha kwa mambo, kwa mafundisho ambayo ni maagizo ya mwanadamu. Oh Yesu, nakuja kwako. Oh, nichukue mwenyewe. Oh, nibembeleze Yesu. Oh, niinue Yesu Kristo, nipe ujasiri. Oh, niinue sasa, nami nikutumikie, nikahubiri njia ya kweli. Pendo, nakwambia leo Yesu anakufahamu. Yesu anaona hayo masumbufu yote na hayo yote mizigo wanayo watwisha au watwika hawa viongozi wenu wa kidini, na Yesu amechukia. Anasema haya, mimi sijawatuma haya, I did not send them to collect offerings and tithes and all kinds of contributions. Anasema sijawatuma michango na machangizo ya hivi. Oh, wengi wanasoma nakwambia, mimi nime specialize katika changizo, ni mhamasishaji mzuri sana. Oh Yesu tuhurumie. Wapendwa, tusichoke kuomba. Mimi nawasihi mnapopokea ujumbe wa Mungu, ni nyakati za mwisho, hatujaona haya bado tu, kingali ni mwanzo. Haya mnayoona wapendwa, bado ni kingali ni mwanzo. Kwa hiyo wewe usikate tamaa, wewe usitoke katika ufalme wa Mungu kwa kuwa umeona hayo. Kikubwa ulishamsikia Yesu, ulishamuona Yesu na unaendelea kuona ukuu wake katika maisha yako. Usiwe kama wale wanaoaminishwa kwamba kumwona Yesu ni kuona utajiri, yaani wamebarikiwa, una majumba mazuri, una magari mazuri, kwamba huko ndio kumwona Yesu. Hapana. Wewe kitu cha kwanza kinachokudhihirishia kwamba una Yesu ni kwa kuwa u mzima. Hata kama hauko mzima, labda wewe ni mgonjwa, uko kitandani unasikiza ujumbe huu, nakwambia bado uko mzima katika hali ya kimwili hii. Limwili ni ligonjwa, lakini kiroho mzima, kwa sababu bado umeshikilia imani, unasema Yesu Kristo hata hapa ni sio kitu, kufa hafi mtu hapa. Angalia wanaoteseka, angalia watu ambao wanapitia yale ambao wewe hata hujawahi kupitia. Kwa hiyo kila mtu yuko katika stage yake, kila mtu yuko kwenye viwango vyake vya imani na msalaba. So usikate tamaa. Haya tunayoona hata katika dini zetu hizi yasiwe kikwazo cha kumwamini Yesu Kristo, yasiwe kikwazo cha kuacha wokovu. Haya mpendwa, yasiwe kikwazo cha kuiacha njia ya kweli na uzima. Hapana, wewe mshikilie Yesu, wewe mshikilie Yesu Kristo. Ndio maana mimi leo sikuhubiri Upentekoste, sikuhubiri Usabato, asikudanganye mwanadamu yeyote. Oh, kanisa fulani, dini fulani ndio nimeona ni bora. Hapana, dini ndio sahihi. Yesu sio wa dini.
Yesu ni wa watu wote duniani, na ndio maana unashangaa na wabaya bado wanaona jua, mvua inanyesha kwa ajili yao, wapande walime, wapande wavune, waone mazao, waone chakula, bado ni wabaya. Yesu ni wa wote, lakini kuna wanaoitwa wana wa Mungu, wana wa Mungu, na sio kila mtu. Sasa na wewe lazima ufanye kila kitu ni kwamba ujulikane kama mwana wa Mungu, mzaliwa katika ufalme wa Mungu. Pendwa, kumbuka ujumbe wa leo unakuonyesha kimbilio sahihi na bora wakati wa shida na taabu, sio kwa manabii, sio kwa manabii. Kimbilio sahihi na bora sio kwa manabii, sio kukimbilia maji ya hawa waganga wa kienyeji walio makanisani, walio katika hizo vijisehemu wanaita sehemu ya kumwabudia Mungu, sio kwenda kupokea pesa kwa manabii. Huo sio msaada wa kimungu, maana msaada wa Mungu hauji hivi hivi unavyodhania, hauji kama wewe unavyodhani. Mpendwa, lazima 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 uwe na connection, uwe na connection hapa na yeye. Mwambie siwezi, mwambie siwezi. Najua watu wengi wanapenda wawe maarufu, wajulikane, wao wapate mamilioni ya pesa within a short period of time, na hao ndio wanaishia kwa shetani. Angalia watumishi wengi, na mimi nahubiriana hata wachungaji, ninyi mnaonisikiliza, najua wengi wenu hamsikilizi mahubiri haya kwa sababu mna viburi, mmesoma theolojia zenu kama wale Mafarisayo na waandishi au wale viongozi wa kidini wenye viburi, wanajua mambo mengi kuhusu Mungu, lakini hawamjui Mungu. Ndio mlivyo, yani ndio maana mnaona yani huyu kwa sababu amesoma anajua anachokisema. Kwa Mungu sio hivyo. Wapendwa, Yesu anarudi, tumtafute kingali wakati unaruhusu. Tumtafute Yesu wakati anapatikana. Bado ni wakati wa neema, na hii neema msiichukulie kama kitu ambacho sio cha thamani. Neema hii tuliyonayo ni ya thamani zaidi ya dhahabu, almasi na shaba na madini mengine yote ambayo mnaona ni ya thamani. Nakwambia hivyo, kama wewe ni mwenye akili timamu utajua nakwambia nini. Maana wakati unakuja, pinga Kristo ameshaanza propaganda zake za kuleta utawala wake katika dunia hii, na usije ukafikiria kwamba ni nani atakuja. Atakuja katika ubinadamu hapa hapa duniani, atafika hapa. Wao bado unazubazuba, unasema oh, sio yule, ni labda ni fulani, ni kiongozi wa dini fulani, sio mpinga Kristo. Maana wale wanasali wanasema Mungu, wanasema Yesu, wanasema nani? Mutachuku. Yani wewe hii siku itakutaabisha sana, utakimbia kimbia, utakimbia huko na huko bila msaada wote, kwa sababu neema mmeipuzia sana, neema mmeikanyaga kanyaga, kitu cha thamani ya chini sana. Hao tumeokolewa kwa neema. Vaeni kama maraya, onekane kama makahaba. Yesu hajali mwonekano. Huyo Yesu namtangaza sio Yesu aliye hai. Mwanaume sasa hivi anaonekana kama mwanamke, anakwambia oh, Yesu Mungu huyu hajali nje. Tafsiri hiyo ya Biblia, huko kutafsiri Biblia ni mawazo ya kibinadamu, ni yale yale mafundisho Wanafundisha mafundisho ambayo ni maagizo ya mwanadamu. Ukifunuliwa neno hili katika hali ya kiroho, utajua kwamba huyu ameongea upotoshaji. Pendwa, sasa mimi nakwambia kwamba shida na taabu kwenye maisha haya tukingali hapa duniani hayataisha, maana hata Yesu mwenyewe mpaka siku ya mwisho pale, mpaka anaenda hata msalabani, ikuwa ni shida hapa na pale, anakataliwa na watu nini na nini. Na wewe mpendwa, unajua lazima tumuige yeye Yesu Kristo, sio kuwaiga wanadamu. Wewe nataka kuwa kama mwimbaji fulani, wajinga ninyi. Nataka kuwa kama mwinjilisti au mwalimu wa neno fulani. Wewe ni mjinga, na ndio maana umekuwa uzao wa hao watu, hao hao, baba yako wa kiroho, mama yako wa kiroho, mnakuwa kama wao. Unaenda unasoma Biblia, unasoma chuo cha Biblia, unatoka kule. Mwanzoni ulikuwa na fire, lakini unapotoka kule, yani mahubiri yako yote kama wale wale sio kama Yesu. Yesu alikuwa anakemea dhambi every single day, every single day, kila siku Yesu alikuwa anakemea dhambi na uovu na unafiki wa watumishi. Na nyewe mnasema oh Yesu, oh injili ya kuhubiri sio hiyo. Anakemea, anakaripia, anaonya, anawaambia wanafiki. Unafikiri vile vizee vile viandishi na vile vifarisayo na visadukayo, unafikiri wale walikuwa hawana umri zaidi ya Yesu? Na kuuliza wote wasema sasa Yesu alikuwa mwana wa Mungu. Sasa wewe kama unahubiri neno la Mungu, una roho wa Mungu au una roho wa binadamu? Wajinga, wajinga wa kiroho ni ninyi. Wewe una Roho Mtakatifu, unashindwaje kukemea dhambi? Unashindwaje kuhubiri neno hili? Na sio maagizo ya mwanadamu, sio maagizo ya askofu wako, neno la Mungu, kemea dhambi. Sasa nakwambia mpendwa, shida na taabu zitakuwepo, mambo haya ni kawaida, lakini usikimbilie kwa mwanadamu yeyote. Nyewe mnaolaumu, angalia kaka yake, angalia na watoto wengi hawamsaidii. Hayo yote ni ya watu ambao hawajaokoka. Kama wewe umeokoka unasema ndio nilizaa watoto watanisaidia kadri Mungu apendavyo. Maana huzai mtoto kwamba ndio awe msaada wako, ndio awe kimbilio lako la kwanza. Hapana, kimbilio lako la kwanza ni Yesu Kristo. Yesu, Yesu. Wewe hauna marafiki zako, hauendi kanisani kwa sababu ndio uje ukimbilia pale ukiwa na shida. Maana wengi wenu akili zenu zimetengenezwa vivyo hivyo kwamba acha nikae kanisani nipambane kwa hali yoyote ili kwamba niweze kutoa michango yote yote, michango nitoe nisikose hata moja, ili kwamba na mimi nikitokea. Unaona, yani shetani anawatesa kweli ninyi, shetani anawatesa na anawasumbua ninyi. Yani unaenda ili kwamba yani nitoe michango yote ili kwamba lolote ikitokea hapa na mimi nitaenda niwaambie, angalieni kwenye vitabu vya kanisa, sijamisi hata mchango huu. Kwa hiyo mchungaji, na mimi nina shida, oh, nimefiwa na kaka yangu, oh, mtoto wangu anaumwa, oh, sijui na hiyo. Pendwa, sio imani ya kweli, na maana kwamba wewe hujamjua Yesu ni nani, hujui japo umeokoka. Ndo wale warokole wale wale mbwa na nguruwe, warokole wapagani ndo ninyi, ndo ninyi. Sasa nakwambia kwamba wakati wa shida na taabu, pendwa, hatukimbii kwa wanadamu. Neno la Mungu imetuambia hapa katika Zaburi 31 ule mstari wa 7 anasema kwamba anafurahia, anashangilia kwa sababu ya fadhili zake, kwa kuwa yeye Mungu au Yesu Kristo ameyaona mateso. Kwa wewe unashangilia, unafurahia kwa sababu ya upendo alionao Mungu kwako, Kwa sababu ya fadhili zake ameyaona mateso yako, na sio mwanadamu. Yeye ameyaona mateso yako na ameiona nafsi yako katika taabu. Kaja kusoma hapa katika waraka kwa Waebrania, pendwa, ile 4:15 na 16 pale, akasema kwamba kwa kuwa hatuna kuhani asiyeweza, kuhani mkuu asiyeweza kuchukuana na madhaifu yetu, kwa sababu yeye pia alijaribiwa sawasawa na wewe, lakini hakutenda dhambi yoyote. Lakini ninyi siku za leo, tumabinti tu leo, oh, sina kodi ya nyumba, sijui nini, oh, nataka kununua kitu gani, alafu kanaanza kukimbilia kwa wavulana tayari, au sijui takula nini, oh, sina chakula. Mke mwingine anakuambia kwa sababu ya mtoto wangu alikuwa anaumwa, ndio maana niliamua kujiuza, ikafanya umalaya. Hiyo sio sababu. Anasema alijaribiwa vivyo sawa sawa na wewe, lakini hajatenda dhambi. Kwa hiyo mpendwa, yeye kuhani mkuu tuliye naye anajua, ana uwezo wa kuchukuliana na fadhaa zetu zote. Ule mpendwa, udhaifu wako, oh, yale wewe usiyoweza, yale wewe yanayokutesa, yanayokusumbua katika maisha, anaweza, anaweza, yuko tayari Yesu Kristo, na sio wanadamu. Wanadamu watakupitisha huko na huko, watu wengine watachukua, wataona kwamba hiyo ndio nafasi ya kutake advantage yako, wakutumie, ndio nafasi ya kukutumia wewe, kwa sababu haujui ufanye nini. Sasa unamkimbilia mwanadamu, anasema oh, hapa tayari huyu ameshakuwa ni chambo. Umeshanaswa kwenye ndoano hapo, umeshanaswa wewe ni samaki. Anasema huyu kwa sababu hajui. Na wengi wao ndio inakuaga. Oh, unaenda kwenda kuhadisia mtu, oh, shida zangu, mume wangu hanipendi, oh, mke wangu haniheshimu, anafanyaje? Tayari anasema tayari, hapo hapo ndo anaingilia, unakamatika kweli na tayari hauna cha kufanya. Oh, anakuambia ili ni kwamba nikusaidie wewe, na huyo huyo ni mtumishi wa kanisani, ni mchungaji, anakuambia ili kwamba nikutendee hiki, sasa lazima tulale wote, tufanye. Unamwambia tufanye nini mchungaji? Yaani wewe haujui, hauwezi kujiongeza. Tufanye. Unasemaje? Tufanye. Ukichelewa mtoto wako anakufa. Naona na kama mwanamke ndio nikafanya. Hapana, sio kweli. Na hao hao wachungaji wakienda kusema huko mbele wanasema oh, huyo ndo alivyo au ndio nini, acha tutaangalia, tutaangalia. Hapana, meshapata taarifa, toa tupa huko, tupa ondoa. Mnasema hey, wewe sio utumishi wa kweli. Adam na Eva walipomkosa, walipoenda kinyume na agizo la Mungu, hakusema hao nilikuwa naongea nao walikuwa na moyo mzuri. Alitoa kaondoa. Kwa nini uchezee neema uliyopata? Kwa nini? Na ndio wengi mnakuwa na ujinga wa utumishi wenu. Oh Mungu, watu hamjui Mungu kiuhalisia. Mungu mwenye wivu, Mungu mwenye hasira kuliko mwanadamu na kiumbe yeyote. Na ndio maana akasema usiwe na miungu yoyote. Akasema nipende mimi kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, nipende mimi kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote. Kwa maana nyingine, yani wewe kama yeye, kila kitu cha kwako lazima kimtukuze yeye kwa 100%. Sasa unaanza, oh, unashangilia mipira sana kuliko Mungu. Oh, mchungaji maliza bana, twende mpirani. Hauenda, utaenda. Imeshaanza kuwa yani mmezoea mambo ya Mungu, ndio maana mnasema hey, wewe you are too much, lakini mnasahau. Sasa hawa hawa anazini na waumini wake, lakini kwa askofu anasema sasa yule ananiingizia kipato kingi kweli, mbona sadaka zinakuja? Acha tena nimuulize, au asifanye lolote, yanatendeka. Mpendwa, kuna watu wameumizwa katika hali hiyo. Sasa wewe ukiwa na shida na taabu, maana anakuambia kwamba kuhani wetu mkuu yuko tayari kuchukuliana na fadhaa zako zote zote. Ndio akasema pale kwenye Petro wa kwanza pale ile na ule mstari wa 7, ndio akakwambia wazi, Petro wa kwanza 5 mstari ule wa 7, Samahani, akasema kwamba tumutwike yeye, umutwike mpendwa. Yani akasema fadhaa zenu zote, maana yeye pekee Yesu Kristo ndiye anayejishughulisha na mambo yako yote na sio mwanadamu. Kwa hiyo kuanzia leo acha kula kimbia. Oh, mitume, nabii wa upako atakutabiria, akutabirie future yako, maisha yako yajao, akutabirie nini, akufanye. Huo ni uganga na ushirikina, maana anayejishughulisha na mambo yako yote ni Bwana wetu Yesu Kristo, na anajua wazi, anatambua, anaelewa, anaona yote, anafahamu, na anasema yuko tayari kuchukuliana na fadhaa zako zote, shida zako, taabu zako mpendwa unazopitia katika maisha, magonjwa yawe nini, nasema zote, usianze kuchambua chambua labda hili labda na nasema kwa ujumla kwamba asiwepo tena wa kukuchanganya. Anaanza kwambia Yesu ilia, nasema zote, hakuna asiyoliweza yeye, hakuna asiyoliweza yeye, na hakuna asiyojishughulisha kwa ajili yako wewe unanitazama, wewe unanisikiliza. Sasa leo nakwambia acha hawa viongozi wa vipofu waendelee kuwahangaisha na kuwatesa vipofu wao, lakini wewe umeshamjua Yesu Kristo, hauhitaji mengine zaidi ya kumjua Yesu Kristo. Nakwambia wazi, kumjua Yesu Kristo na kukaa ndani yake, that is it. That's it. It is more than enough. Inatosha, inatosha, inatosha kumjua Yesu Kristo, inatosha kukaa ndani ya Yesu Kristo. Kukimbia kwenye dini, manabii, mitume, oh, watu wa askofu aliyesoma sana, ana my PhDs, oh, high pressure disease, hayo yote kwako sio kitu. Hakuna mbingu katika mambo hayo. Mbingu iko ndani ya Yesu Kristo aliye hai. Kwa hiyo wewe umeshampata Yesu, acha kutangatanga, acha kutaabika, acha kusumbuliwa na haya mawazo ya wanadamu. Acha, acha. Una Yesu, unaye Yesu, unaye Yesu. Inatosha, inatosha mpendwa, inatosha. Yesu anatosha, ni zaidi ya vyote, zaidi ya misaada au ya msaada ambao unaweza kupata kwa mwanadamu mwenzako. Sahau, forget about. Oh, rafiki zako ni tajiri. Oh, baba yako ni tajiri hajakutendea. Oh, mama yako na magari. Oh, mchungaji wenu ni tajiri, ana helikopta. Oh, sijui kanisa lenu ina waumini mamilioni au maelfu. Sahau haya yote. Msaada wako wa kwanza na kimbilio lako la kwanza wakati wa shida na taabu ni Yesu pekee, ni Yesu pekee, Yesu pekee, Yesu pekee ndiye kimbilio lako wakati wa shida na taabu. Hata isiwe katika shida na taabu, lazima uendelee kukaa na kuishi ndani ya Yesu Kristo aliye hai. Maana wengi wenu mnajidanganya, oh, mmepatwa na shida, msiba, ndio mnakimbia kanisani. Wrong time, wrong time. Yani muda ambao si sahihi ni pale tayari umeshapatwa na shida, ndio nikimbie kwa Yesu. Wajinga! Wakati wote wa maisha yako lazima ukae ndani ya Yesu Kristo, baki ndani. Lakini wengi wenu siku hizi mnabaki ndani ya dini, Uislamu, Upentekoste, Usabato, Uanglikana, Ulutherani, haya yote ya binadamu mnabakia huko huko, mnabaki ndani ya dini na sio ndani ya Yesu, na ndio mnakuwa watu wa kulalamika lalamika, oh, yani lawama, lawama, lawama kila wakati na kila saa. Oh, mimi hajanitendea hivi, mimi sijafanyiwa hivi, mimi hivi, mimi hivi, mimi hivi. Ya nini mpendwa? Una Yesu. Mwambie Yesu, kama wewe hujashinda msalabani, hii hali nataka nione nitakuwaje. Ila sio mapenzi yangu, bali ni mapenzi ya Mungu aliye hai. Mungu aliye hai. Maana wengi wenu mnadhani ile njia aliyohubiri askofu wenu ndio mapenzi ya Mungu. Hapana. Kumbuka na Yesu alisema, ee Mungu, hii ni ngumu kweli, lakini yasiwe mapenzi yangu, kama ingekuwa ya kwangu. Na ndivyo ilivyo kwa wengi wenu. Yaani ingekuwa mapenzi yenu, wengi wenu mnatamani usingeugua hata sekunde moja ya maisha yako, Usingekuwa masikini, usingekosa mikate, nyama, wali, chips, mayai siku na saa zote, alafu mnakuwa wanene kama tembo. Lakini Yesu akasema isiyo mapenzi yangu. Sasa lazima na sisi tujifunze kusema, Yesu, ninajikana, nachagua kufuata wewe, nabeba msalaba huu. Yote yatakayotokea katika maisha yangu asiyo mapenzi yangu, bali yawe ya kwako, ya kwako. Na hivyo katika shida sasa, baada ya kukimbia kanisani, baada ya kukimbia kwa maaskofu, baada ya kukimbia kwa manabii, baada ya kukimbia kwa mitume wa kisasa, baada ya kukimbia kwa wainjilisti, baada ya kukimbia kwa serikali yako, kwa wabunge, wewe kimbia kwa Yesu aliye hai. Maana anasema yeye ameyaona mateso yako na ameijua nafsi yako taabuni. Na mpendwa, anasema yeye hujishughulisha na mambo yako yote. Mpendwa, ubarikiwe kwa kupokea ujumbe wa leo, na niamini kwamba utaendelea kuwapa ndugu na jamaa na marafiki, ili kwamba sote tuendelee kuimarika pamoja na tuujenge ufalme wa Mungu. Mpendwa, ubarikiwe kwa kupokea maneno ya Mungu katika siku ya leo, na ninakubariki katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.